Historia inalitaja eneo la Kweng'ombe lililoko katika kijiji cha Kwamasaka kuwa eneo muhimu la mikutano ya viongozi wa kimila wa maeneo matatu ya Kwalusonge, Handeni na Kiva. Wenyeji wanasema eneo hilo limetunza historia kubwa ambayo haijazungumzwa na inaweza kuwa sehemu ya kivutio cha wageni na watalii. Wenyeji wakasema kufika eneo la Kweng'ombe lazima kwanza kufata masharti ya mizimu ambayo ni kubeba upinde na mshale. Hivyo kazi ya kwanza ikawa ni kutengeneza vifaa hivyo.
Kutana kamwe.
Hey.
No, na nani?
Wanapeleka kule, anaangusha pale, anasema nimekuja kukuona pale pale.
Na mshale wake. Na mshale wake.
Ah, unasema nimekuja kukuona. Alafu unaangusha pale.
Unaangusha tu pale, wewe unaweka tu pale. Mwanamke anaweka hivyo hapo anamwaga hivi.
Eh.
Ndio hivyo toka zamani wazee na wazee.
Anapiga hodi lakini. Lakini lazima apige hodi.
Upinde na mshale mkononi kwa wageni wote ambao ndio kwa mara ya kwanza wanafika eneo la Kweng'ombe, na safari ikaanza. Sasa tulianza kuingia katikati ya msitu mnene. Miti ilisuguana na kutoa mlio na kufanya msitu kuwa wa kuogofya. Wenyeji wakasema sasa tunaingia katika eneo la Kweng'ombe, hivyo tukatakiwa kupiga hodi.
Hiyo Wewe fanya hodi.
Wapigieni hodi.
Huku ni mtihani. Huku ni mtihani, unaona Mungu kaweka na mahali paifanyaje? Huku ni mtihani. Sema kwenu. Sasa ngoja twende hapo ili mwanguke hivyo vitu.
Hapa tukatakiwa kuweka pinde na mishale tuliyobeba huku tukitamka maneno. Mimi nimekuja kukusalimia wewe ng'ombe.
Kwa hiyo wakati wanakutana hapa wanakuja na mnyama wao ng'ombe kabisa kuja kumchinja. Kwa hiyo siku hiyo waliokutana sasa wakawa wameanza ile vurugu ya kugawana yale maeneo hawakukubaliana. Baada ya hapo walianza kupigana, kuja kumaliza ule ugomvi wanakuta ng'ombe huku nyuma kageuka ni jiwe. Kwa hiyo kila mtu alitulia na kuangalia maajabu yaliyokuwepo hapo. Kwa hiyo hili ni jiwe, lakini ilikuwa ni ng'ombe kwa historia ambayo ilikuwa ni ng'ombe kabisa.
Mti uliofunga ng'ombe unapokauka huchipua mti mwingine eneo hilo hilo.
Hiyo kichwa ambayo ilikuwa imeanguka hapo mbele ilikuwa ni kubwa sana, kiasi kwamba wote tulikuja tukashangaa ilikoondoka na ilikokwenda mpaka leo hatujui. Na tumejaribu kusachi sachi humu kwenye bonde, kwenye hii bwawa, lakini hakuna. Lilikuwa ni kichwa ambalo ni jiwe kubwa, lakini ilikuwa limetoweka kimiujiza, hatujaliona.
Ng'ombe aliyegeuka jiwe karne nyingi zilizopita, na sasa historia hii kubwa kwa Wazigua inakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira.
Mila hii ilidumu kwa sababu kulikuwa na huu msitu ulikuwa ni mnene sana. Na wazee kama unavyojua, sisi tunaita zamani walikuwa wanasema mafingo. Yaani wanakutana sehemu ambayo hakanyagi mtu aina yoyote yule. Kwa hiyo wanajadili mambo yao ya maisha, lakini vile vile kwa mambo ya jamii ya kizazi kilichopo na kijacho. Sasa inasikitisha sasa hivi ng'ombe huyu anazidi kutoweka kwa sababu unakuta watu wanachoma moto kama hivi. Si ajabu ukaja mtangazaji hapa siku nyingine ukakuta hapa pameungua kabisa. Kwa hiyo historia inazidi kupotea.
Kichwa cha ng'ombe kimetoweka, huenda siku moja kiwiliwili nacho kikatoweka na kufuta kabisa historia ya Kweng'ombe. Joachim Kapembe, TBC.